Naam, karibu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe hapa Entebbe Uganda. Unaoshuhudia hao ni wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa Entebbe tayari rasmi kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Vipers kutokea hapa nchini Uganda. Kama ambavyo unashuhudia hivyo benchi la ufundi la timu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia vivyo hivyo namuona mwamba Kibu Dennis Prosper pamoja na Sadio Kanouté unashuhudia hapo wakipokelewa na mratibu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abasi Ali pamoja na wachezaji wengine kama ambavyo unashuhudia. Wamejumuika pia na baadhi ya viongozi kama ambavyo unashuhudia hivyo, kocha mkuu huyo Roberto Oliveira Robertinho, lakini vivyo hivyo pia unashuhudia mlinda mlango Aishi Salum Manula, linda mlango la taifa, mlinda mlango wa nchi Aishi Salum Manula pamoja na mlinzi wa kulia wa taifa Shomari Salum Kapombe, bila kumsahau Joash Onyango, mlinzi wa kimataifa wa kutokea kule nchini Kenya. Lakini vivyo hivyo pia wanawasili wachezaji wengine kama ambavyo mnamshuhudia Daktari Peter Banda na rafiki yake wa karibu Pape Ousmane Sakho, lakini pia Kennedy Juma Wilson, Habibu Haji Kiombo pamoja na wachezaji wengine akiwemo Gadiel Michael Kamagi. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe tayari rasmi kwenda kuvaana dhidi ya Vipers kuelekea kwenye mchezo huo unaotaraji kuchezwa Jumamosi ya weekend hii kama ambavyo unashuhudia hapo. Lakini vivyo hivyo pia Momo Watara Mohamed Watara, huyu hapa ni Henock Inonga Varane Baka kama ambavyo unamshuhudia Henock Inonga, bila kumsahau Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Wakati huo huo pia Jenerali Moses Phiri na yeye pia anawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe. Huyu sasa ndo Momo Watara kama ambavyo unamshuhudia hivyo Mohamed Watara pamoja na mchezaji mwenzake Ismail Hemed Sawadogo wakiwa wanawasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Entebbe. Ankal Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda yule na mabegi yake ankali huyo sasa anawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe tayari rasmi kuelekea kwenye mchezo huo. Mwalimu,
Pole na safari.
Asante.
Sisi tunasema kwamba ni juu juu tu ili Watanzania waelewe nini kinachoendelea. Leo mmefika katika muda huu. Mtaraji labda kama mngefika siku moja kabla, mna plan gani?
Kwanza leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama, tumefika salama. Hilo ndilo kubwa. Mengine yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio kilichopangwa na tumefika leo, na inshallah Mungu akijali kesho kwa mazoezi na kesho kutwa tunaingia kwenye kile ambacho kimetuleta huko Kampala.
Safi. Hali ya timu, hali ya wachezaji ambao mmesafiri nao wote kuingia Entebbe mpaka muda huu?
Alhamdulillah, mwenye kikosi kamili, vijana wote wako vizuri. Kubwa tuwaombee tu Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, wapumzike vizuri, waendelee na matayarisho vizuri, na mwisho yote basi wakatimize wajibu wao siku ya Jumamosi.
Naam, kutokea hapa nchini Uganda Entebbe, ndivyo ambavyo wanawasili kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiongozwa na benchi la ufundi kocha Robertinho pamoja na msaidizi wake Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda na wasaidizi wengine ukiwemo wasimamizi maviongozi. Huyo hapo unamshuhudia ni Hassan Hasano, mmoja ya waratibu na wasimamizi wa kikosi hapa nchini Uganda, ukiwa unashuhudia hivyo. Simba wamewasili usiku huu hapa nchini Uganda tayari rasmi kwa kuanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa Jumamosi hii baina yao dhidi ya Vipers pale katika uwanja wa St Mary hapa nchini Uganda. Yote ni namna ambavyo kuitafuta tiketi ya kwenda hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo tayari kwenye michezo sita tayari wamekwisha kucheza michezo miwili, ya mmoja wa ugenini ambao ulikuwa wa kwanza dhidi ya Horoya kule nchini Guinea na mwingine pale Dar es Salaam baina yao dhidi ya Raja Casablanca. Tayari rasmi kwenye michezo yote miwili ambayo amecheza mnyama Simba amepoteza michezo yote miwili. Sasa anakwenda kuitafuta tiketi nyingine ama alama tatu nyingine za kwenda kumsogeza kwenye kukata tiketi ya kuelekea kwenye michuano hiyo hatua ya robo finali. Bado kuna michezo kadhaa imesalia. Kuna michezo kadhaa imesalia, kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba kwenye michezo hiyo bado anayo nafasi ya Iwakilisha nchi kwenye michuano, lakini akufanya vizuri kuhakikisha wanasonga mbele kwenye hatua hiyo ya robo finali. Namna ambavyo nashuhudia hiyo ni daktari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na msimamizi wa vifaa, lakini huyu ni mlinda mlango Beno David Kakolanya ukimshuhudia hivyo, pamoja na mlinzi Gadiel Michael Kamagi Mbaga, mlinda mlango Ali Salum pamoja na kiungo punda Shomari Salum, kiungo punda Mzamiru Yassin, Kibu Dennis Prosper, Kennedy Juma Wilson pamoja na nahodha msaidizi si mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na wengine. Huyu ni Momo Watara, mlinzi wa kati wa kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Anayefuatia hapo ni Baba Esther Shomari Salum Kapombe pamoja na winga Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau pia nyota antibiotic Saido Ntibazonkiza naye pia kama ambavyo namshuhudia hivyo, pamoja na Ismail Hamedi Sawadogo pamoja naye kama ambavyo namshuhudia hivyo. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama naye pia huyo hapo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, Peter Banda pamoja na Jimson Mwanuke, bila kumsahau mlinzi wa kimataifa wa Kenya Joash Ocheng Onyango Kenneth, bila kumsahau Henock Inonga Varane Baka, usahau pia Erasto Edward Nyoni pia kama ambavyo unamshuhudia na wachezaji wengine, General Moses Phiri, bila kumsahau Aishi Salum Manula mlinda mlango wa kimataifa Tanzania na tia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndivyo ambavyo wanawasili hapa katika hoteli waliofikia sasa baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe. Tayari rasmi wanawasili hotelini hapa. Mazingira yote rasmi yamesimamiwa na mratibu wa kikosi, mtaalamu ratibu la kimataifa Abasi Ali ndiye ambaye amesimamia zoezi zima hilo na shughuli yote ambayo inaendelea kama ambavyo unashuhudia. Anayefuatia hapo ni Jean Baleke, nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mshambuliaji miongoni mwa shambuliaji vinara kwa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Baleke pia naye pia kama ambavyo unamshuhudia hivyo ndivyo ambavyo kimewasili kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba hapa hotelini Entebbe nchini Uganda. Sisi Ayoma TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinaendelea kuanzia wakati tulipowasili, lakini mpaka pale mechi itakapokwenda kutamatika kwa maana ya siku ya Jumamosi ya Februari, kwa namna ambavyo mechi itakavyokuwa katika uwanja wa St Mary hapa nchini Uganda. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet Mipango.